Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Tanga, wilaya Handeni, taarifa ambayo inasema kwamba Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Awesso achukizwa na matumizi mabaya ya fedha zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo zilitengwa kuweza kukamilisha mradi wa bwawa la maji la kata ya Kwemkambala, wilaya Handeni, mkoani humo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba zaidi ya shilingi milioni 600 zimetumika vibaya wilaya Handeni huko mkoani Tanga, ambapo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha mradi wa bwawa la maji la kata ya Kwemkamba mkoani humo. Habari zaidi inasema kwamba kitendo hiki cha matumizi mabaya ya fedha hizi kimemchukiza Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Awesso baada ya kulalamikiwa na wananchi na wahusika kushindwa kumpa maelezo sahihi ya matumizi ya fedha hizo, na hivyo Waziri Awesso amewachukulia hatua za kisheria waliohusika na ubadhirifu wa fedha hizo, ambao ni mtaalamu wa mabwawa kutoka Wizara ya Maji, mdhibiti wa ubora wa wizara hiyo pamoja na mkandarasi wa mradi huo. Aidha, Mheshimiwa Awesso amesema kwamba serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan haiwezi kuvumilia uzembe wa aina hii. Nyinyi mnasema fedha zimetumika kumlipa mkandarasi na hapa hakuna kazi inayoonekana. Kwa hiyo waziri alitoa amri kwamba OCD awachukue hao watuhumiwa wakatoe maelezo zaidi kituoni. Pia Waziri Awesso amesema fedha hizo zilipelekwa mahususi ili wananchi wa eneo hilo waweze kupata maji safi na kuwaondolea adha hiyo ambayo inawakabili kuanzia mwaka 2018. Kwa miaka ya karibuni, serikali ya awamu ya tano na awamu ya sita zimekuwa zikipambana ili kuweza kusaidia kujenga miundombinu na kuwasaidia wananchi kuwapunguzia makali ya maisha, jambo ambalo limepelekea watumishi wa serikali kuweza kupambana kuhakikisha kwamba miradi inayotolewa na serikali inakamilika kwa wakati. Lakini cha kusikitisha, kumekuwa kuna watendaji wachache ambao wamekuwa wanaharibu taswira hii, na ndipo serikali inapoamua kuweza kukabiliana nao na kuweza kuwawajibisha. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.